Karibu sana katika tafakari ya ukweli. Leo nakuletea mada inayosema wasiwasi wako ni chakula cha mapepo. Wasiwasi wako ni chakula cha mapepo. Watu wengi sana wanaishi maisha ambayo hayampendezi Mungu, lakini wanajiita ni walokole, wanajiita ni Wakristo wazuri sana, lakini hawajui kwamba wanamuudhi Mungu kwa kuishi maisha ya wasiwasi. Wasiwasi wa aina yoyote ulionao, maana yake ni kwamba umemdharau Mungu, kwamba Mungu hawezi kukusaidia wewe, na sio kweli. Ukweli ni kwamba Mungu anakupenda hata kama umefanya dhambi kiasi gani, kama vile baba anayempenda mwanawe, hata angekuwa amefanya mabaya kiasi gani, bado ataendelea kumpenda na kumsaidia mwanawe. Ndio maana Bwana Yesu akatoa mfano ule wa mwana mpotevu ambaye alikwenda mbali akatapanya mali akatumia mali na makahaba, lakini mwana yule mpotevu aliporudi, baba yake alimtengenezea pati kubwa sana, sherehe kubwa sana. Sasa ili uweze kuamini kwamba Mungu anakupenda, lazima uweze kupata kitu ambacho kinakuthibitishia ndani ya nafsi yako kwamba kweli Mungu anakupenda. Sasa Yesu amezungumza mambo mengi sana ya kutufundisha jinsi ya kuishi kumtegemea Baba yetu wa mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba watu wengi sana wameshindwa kufaidi maisha ambayo Yesu amekuja kuyaleta, kwa sababu Yesu amesema kwamba nimekuja ili muwe na uzima, ili muwe na uzima tele. Kwa hiyo maisha ya wasiwasi sio maisha ya uzima tele. Maisha ya mashaka, maisha yasiyokuwa na furaha sio maisha ya uzima tele ambayo Yesu ameuleta. Sasa Bwana Yesu anajua kabisa kwamba duniani kuna magumu, na amesema kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Yesu hakutuficha, amezungumza kabisa, akasema ulimwenguni kuna magumu mengi ambayo yatasababisha wasiwasi, ambayo yatakosesha watu raha. Anasema yapo, lakini sema jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Sasa napenda nikwambie hivi, wasiwasi ulionao ni chakula cha mapepo, na kwa kadri unavyoendelea kuwapa chakula hiki, haya mapepo yanakuwa na nguvu zaidi ya kuzuia wewe usipate nafasi ya kumwona Yesu ambaye anataka kukusaidia. Twende kwenye kitabu cha Hosea sura ile ya 7. Hosea sura ile ya 7 mstari ule wa 8 hadi wa 9. Kuna maneno haya: Efraimu ajichanganya na mataifa, Efraimu ni mkate usiogeuzwa, wageni wamekula nguvu zake, naye hana habari. Naam, nywele zake za mvi zimeonekana huko na huko juu yake, naye hana habari. Narudia mstari ule wa 9. Wageni wamekula nguvu zake, wageni wamekula nguvu zake, nguvu za kuweza kuona. Unaona, kuna watu ambao hawawezi kuona mbali, wanavaa miwani za kuona mbali. Kuna watu wengine kama mimi navaa miwani, siwezi nikasoma, sina macho yangu hayana nguvu ya kusoma maandishi kwa karibu. Si, kwa hiyo kuna nguvu fulani imeondoka, lakini kuna mtu mwingine anasoma bila miwani, na kuna mwingine hawezi akaona mbali mpaka kwa miwani. Kwa hiyo kuna mapepo haya yanakula nguvu ndani ya nafsi yako. Unapokuwa una wasiwasi, unawapa haya mapepo nguvu. Sasa wanasayansi wameliona hilo, wameliangalia. Kuna kitengo cha sayansi kinachoitwa metaphysics. Wanayaita hayo mapepo, kwa sababu wao hawajui kama ni mapepo, wanaita phobophage. Wanayaita phobophage. Yanakula tu nguvu, unaishangaa tu umechoka choka tu. Unaishangaa vitu vidogo vinakushinda kufanya. Kuna watu wanapata shida hata kupiga mswaki, anapata shida, anaona ni kazi ngumu hata kupiga mswaki. Anaona ni kazi ngumu kupiga mswaki tu. Kuoga anaona shida. Anaona ni kazi ngumu kweli. Kwa hiyo kuna watu kama hao. Kwa hiyo kuna mtu unashangaa inakuwaje huyu mtu anajua pombe inamharibia maisha yake, lakini anashindwa kuacha, anakosa nguvu za kuacha pombe. Kuna mtu anajua kwamba jamani, uzinzi ni mbaya, lakini kushinda anashindwa. Kuna mtu anajua kwamba unene ni mbaya, utamletea matatizo ya pressure, lakini bado anakula tu, anakula tu, anakula tu, anakula tu. Lakini unashangaa inakuwaje? Ni kwamba kuna ulimwengu mwingine umemkamata huyu mtu. Na nakwambia kweli, nakwambia kweli, Yesu aliyesema kwamba mkinifuata mimi mtaijua kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ni muhimu ujue kwamba kuna ukweli, kwamba kuna ulimwengu mwingine. Kuna ulimwengu mwingine. Na Yesu anatuambia kabisa kama wanadamu, anasema Mungu amewapa akili. Anasema hivi, lazima wewe utumie akili yako na uweze kujithibitishia kweli kwamba mtazamo huu nilionao haufai kuendelea nao. Hali hii nilionayo sitaki iendelee. Lazima iingie kwenye akili yako. Tuende kwenye kitabu cha Luka sura ile ya 7. Luka sura ile ya 7. Luka sura ile ya 7 uweze kuona ukweli wa hili ninalokuambia. Luka sura ile ya 7. Naomba nikusomee kuanzia mstari ule wa 33. Kwa kuwa Yohana Mbatizaji alikuja, hali mkate wala hanywi divai, nanyi mwasema ana pepo. Mwana wa Adamu amekuja, anakula na kunywa, nanyi mwasema tazama mlafi huyu na mnywa divai, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa watoto wake wote. Yaani Yesu hapa anasema hivi, hekima, ukweli unajulikana kutokana na matokeo yake. Ndio anazungumzia watoto wake. Sasa kwenye Biblia kinasema kwamba wisdom is known by her children. Na kwenye Injili ya Mathayo sura ile ya 11 maneno hayo hayo yanarudiwa, lakini yana sura tofauti. Ngoja nikusomee tena. Mathayo 11 mstari ule wa 18 hadi ule wa 19. Mstari wa 18 inasema hivi. Mstari wa 18, mstari wa 18 inasema hivi: maana Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema yuna pepo. Mwana wa Adamu alikuja akila na kunywa, wakasema ni mlafi huyu na mlevi, rafiki yao watoza ushuru na wenye dhambi. Na hekima imejulikana kuwa ina haki kwa kazi zake. Sasa ndo mahali patamu hapa ni pamenileta. Yaani hekima inajulikana kwa kazi zake. Je, hii hali ninayoendelea nayo kweli itaniletea raha ya kudumu? Itaniletea furaha ya kudumu? Hii hali ya kuogopa ogopa, hii hali ya kuogopa watu, hii hali ya kupenda kula sana, hii hali ya kusema sema watu ovyo, hivi itaniletea furaha ya kudumu? Sema ukigundua kwamba haina uwezo wa kuletea hali ya kudumu, maanake hayo ni matunda yake. Kwa hiyo hutumii hekima. Sema hukumu, anasema Biblia Kiingereza kwamba anasema wisdom is known by her action. Inakuletea matokeo gani hii hali ambayo unataka kuidekeza iendelee katika maisha yako? Inakuletea matokeo gani? Kwa hiyo angalia matokeo hayo. Hii hofu inakosesha, unashindwa kushinda raha. Sasa shida ni kwamba unataka kuwatawala watu, unataka utawale mazingira ulionayo, hutaweza. Ukishindwa kujitawala wewe mwenyewe nafsi yako, huwezi kutawala watu wengine. Unajidanganya tu. Kwa hiyo utamlaumu mume wako, utalaumu mke wako, utalaumu mzazi wako, utalaumu serikali, utaandamana sana. Utalaumu uchumi, utalaumu sijui watu wengine, utalaumu majirani. Hamna, hawakuhusiki na ukosefu wa raha yako wewe. Ni wewe jinsi gani umeshindwa kujicontrol wewe mwenyewe. Mtaalamu mmoja nilikuwa namsikiliza jana, anasema hivi, maamuzi yako unayoyafanya, iwapo unayafanya kwa kuogopa watu watanisema nini, watu watanifanya nini, maanake wewe tayari wewe ni mtumwa wao wale watu. Yaani unataka kufanya uamuzi fulani, lakini unaogopa sijui watu watasema nini, watu sijui watanionaje, watu wataniangaliaje. Unapotaka kufanya uamuzi, lakini uamuzi wako unaupima kutokana na watu watasemaje, huo ni tayari wewe unake ni mtumwa wa hofu. Unaogopa watu watasema nini, tayari wewe ni mtumwa wa hofu. Na Yesu anasema kwamba mtaijua kweli na kweli itawaweka huru. Sasa shida ni nini?
Uitafute hiyo kweli. Kwa hiyo umekaa tu, umebakia tu kulaumu watu, unaendelea kulaumu mazingira, huitafuti hiyo kweli. Kwa hiyo ni muhimu sana uitafute hiyo kweli kila siku ya Mungu. Usiishi tu kama ng'ombe, unakula unalala, unakula unalala. Huu ni upumbavu. Unaishi kama ng'ombe, hufurahii maisha yako. Unafikiri kwa nini ng'ombe hawacheki? Mbwa hawacheki? Unafikiri kwa nini? Mungu amekupa akili uitumie iweze kuishi maisha ya furaha. Kwa hiyo mapepo wanafurahia sana unapokuwa huna muda wa kutafakari neno la Mungu. Na kuna watu kabisa wanakiri kwamba nikitaka kusoma Biblia nasikia mzito. Yaani watu wanasema hivyo. Sasa nataka kusoma Biblia nasikia mzito. Hata mchungaji wangu nilimuonea huruma siku moja akasema kwamba kusoma Biblia ni vigumu. Nikasema huyu mchungaji. Kusoma Biblia ni vigumu. Anasema ni ngumu kweli. Kuna upinzani kutoka katika ulimwengu wa giza. Kwa sababu shetani anajua kabisa ukisoma Biblia. Dada mmoja nilikuwa namwangalia kwenye YouTube. Sasa yeye alijiingiza kwenye mambo haya ya kupiga piga ramli. Sawa, yule dada alijiingiza kwenye mambo, mamake ni Mkristo mzuri kweli. Alijiingiza kwenye mambo haya ya kupiga piga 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 ramli, alafu mapepo yakamuingia. Akawa wanaita nini? Panic attack. Akaanza kupata hizo panic attack. Yaani anakuwa na wasiwasi mpaka anakuwa paralyzed. No. Sasa kwa sababu amekulia kwenye familia ya kidini, mama yake ni mtu wa dini sana. Akaenda kumwambia mama yake, mama, naomba uniombee. Hii hali sio ya kawaida. Mama, naomba uniombee. Mama yake akamwambia hivi, kuna maandiko kichwani, tumia maandiko, anza kukemea wewe mwenyewe. Akasema kuna maandiko nilikuwa nayajua. Akasema ubongo, yani ikawa giza, yani sikumbuki chochote kuhusu Biblia. Akasema sikumbuki chochote kuhusu Biblia. Alishangaa sana. Lakini alikuwa anasomaga Biblia, lakini hakumbuki hata mstari mmoja wa Biblia. Shetani kamfunga tayari ubongo wake. Sasa mama yake akamwambia, akasema mama aliniombea kwa dakika 10, nikajikuta nimewekwa huru. Unaweza kuona? Kwa hiyo kuna nguvu fulani inataka kutawala, kwa sababu ile hofu yako ni chakula, ile hofu yako ni chakula chao. Na Biblia inasema kwamba ukisoma Biblia hofu inakaa mbali na wewe. Twende kwenye kitabu cha Isaya 54. Isaya 54. Isaya 54. Isaya 54. Ukiwa mtu wa kusoma Biblia, hofu inakaa mbali na wewe, kwa sababu yale mapepo yanazuiliwa. Neno la Mungu ni upanga wa roho. Isaya 54. Sawa? Sikiliza kuanzia mstari wa 11. Naanzia kuanzia mstari wa 11. Sikiliza. Ewe uliyeteswa, uliyerushwa na tufani, usiyetulizwa, tazama nitaweka mawe yako kuwa ya rangi nzuri, nitaweka misingi yako kuwa ya nyakuti samawi. Nami nitaifanya minara yako akiki nyekundu, na malango yako almasi, na mipaka yako yote mawe yapendezayo. Na watoto wako wote watafundishwa na Bwana, na amani ya watoto wako itakuwa nyingi. Utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Haleluya! Unaona? Kwa hiyo kuna pepo la hofu, Biblia inazungumza. Kuna pepo la hofu kwenye kitabu cha Timotheo imeandikwa. Kuna pepo la hofu. Yale likija linakusababishia hofu. Mapepo mengine na yenyewe yanakuja yanakula humo humo. Kwa sababu hofu inatoa vitu vingine. Unakuwa na hofu inakusababisha mtu anakuwa na wivu. Mke wangu atachepuka. Oh, mume wangu atachepuka. Hiyo ni hofu. Msingi wake mkubwa ni hofu. Mke wangu atachepuka, sijui mtoto wangu ataumia, sijui mtoto wangu atafanya nini, sijui mtoto wangu atabakwa, sijui biashara yangu itaendaje, sijui nini wataniloga, sijui ni zote hizo hofu. Kwa sababu unaogopa biashara ikienda vibaya utakuwa maskini. Unaweza kuona jinsi gani? Kwa hiyo hofu ni msingi wa kuleta mapepo mengi. Unaweza kuwa mtu ana wivu kupita kiasi mpaka ndoa inavunjika kwa sababu ya wivu. Ni pepo la hofu limeingia pale, linatengenezea mazingira watu wengine waje kula. Mapepo mengine yaje kula, kwa sababu mapepo yanakula hofu, yanakula hisia. Kuna pepo la wivu na hiyo inategemea hapo hapo. Na kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani. Ndio maana shetani anaitwa baba wa uongo. Ukijua kweli shetani hana nafasi, kama vile taa. Taa ikiwaka giza halina nafasi. Sawa? Taa ikiwaka giza halina nafasi. Kwa hiyo ukijua kweli hii ni nuru. Daudi akasema neno lako ni taa la miguu yangu. Unaona, kwa neno ni nuru. Sasa wewe huna tabia ya kusoma neno la Mungu, huna muda wa kutafakari neno la Mungu, utaishi maisha ya hofu na kukosa raha. Kwa nini? Wakati Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini.
Sasa haya maneno tunayasikia kwenye Biblia, lakini tunayachukulia tu juu juu tu kama hii ni amri, sio pendekezo. Biblia inasema kwamba furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini. Hii ni amri, sio pendekezo. Kwa hiyo unapojikuta una hofu, maana yake wewe ni mtu wa jehanamu, kwa sababu imeandikwa kwenye Ufunuo 21 mstari wa 8 inasema waoga wote sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Mwoga hana tofauti na mzinzi. Inasema waoga wote, wazinzi wote, waabudu sanamu wote, walevi wote, sehemu yao ni katika lile ziwa la moto. Kwa hiyo mwoga hana tofauti na mzinzi, kwa sababu mwoga ndio anayekaribisha hofu. Ile hofu inakaribisha mapepo mengine ya uzinzi, ya kuabudu sanamu, vyote vinakuja vinakaa kwenye hiyo nyumba. Ndio maana Yesu akasema kwamba yafukuzeni mapepo, asema kemeeni mapepo yatoke. Kwa hiyo yanafanya nyumba yako inakuwa ni nyumba ya mapepo. Kuna pepo la uzinzi limo humu ndani, kuna pepo la bangi, kuna pepo la pombe, kuna pepo la wivu limo limekaa humu ndani. Sasa ulioni? Mwangalie mtu anayekemea mapepo pale anavyogaragara. Unakuta mwenye mapepo, ukishaona watu wanaombea wenye mapepo wanavyogaragara, hajikontrol, hajijui. Unaona, hajijui. Maana kuna pepo lilikuwa limekaa ndani yake, lakini ukikutana anaongea vizuri tu, lakini kumbe ana pepo ndani. Akianza kuombea likilipuka, unashangaa anagaragara, anapiga kelele, anapiga watu ngumi, hajijui. Baada ya hapo kishaombewa, akionyesha kwenye nani, watu walikuwa wanachukua video, akionyesha, unajiona hapo ulivyokuwa unaruka ruka, mambo ulikuwa unayafanya, unajua alikuwa hajijui, lakini kuna nguvu nyingine ilikuwa iko ndani yake. Sasa wewe, kuna nguvu nyingine inakula nguvu zako, inasababisha kuwa mtu hofu. Kuna nguvu nyingine lazima uishinde hiyo nguvu inasababisha uwe na wasiwasi. Kwa hiyo ni chakula cha mapepo, lazima uishinde hiyo. Na Bwana Yesu amesema kwamba mimi ni mzabibu, nyinyi ni matawi, pasipo mimi hamwezi kufanya lolote. Kimbilia kwa Yesu, anaweza kukusaidia. Kuna watu wengine wanakosa usingizi, mawazo mengi, anakosa usingizi, anataka kulala usingizi, lakini usingizi hauji. Maana yake nini? Kuna nguvu nyingine inayomzuia asipate usingizi. Maana yeye mwenyewe kwa akili zake anataka alale, anataka alale, lakini usingizi hauji. Unafikiri nguvu imetoka wapi inamzuia asilale? Mpendo katika Bwana Yesu anatupenda sana. Alikufa msalabani kwa ajili yetu tunaposherehekea Pasaka. Alikufa msalabani kwa ajili kutuonyesha kwamba anataka kutusaidia. Endeni kwa Yesu jamani. Mkimbilieni Yesu. Yesu anasema mkimbilieni yeye, anaweza. Nimalizie na Isaya 45. Nimalizie na Isaya 45 mstari ule wa 22. Kuna maneno haya: niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Kwa nafsi yangu nimeapa, neno hili limetoka kinywa changu, katika kinywa changu, katika haki yote, wala haitarudi bure, ya kwamba mbele zangu kila goti litapigwa na ulimi utaapa. Mbele za Yesu mapepo yote yanayosababisha hofu, unakosa usingizi, unashindwa kuacha pombe, unashindwa kuacha bangi, unashindwa kuacha uzinzi, mapepo yote yatapiga magoti kwa Yesu ukimkaribisha Yesu katika maisha yako. Na kama unaangalia video hii kwa mara ya kwanza, jisajili ili nitakapoweka video nyingine upate taarifa haraka sana.